Not understand.
Lakini unaweza usielewe.
There are some people that say money is the answer of everything.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba fedha ndio jibu la kila kitu.
You may have money, marry a woman, and a woman he will left your house with your money
Unaweza kuwa na fedha, ukaoa mwanamke na mwanamke akaiacha nyumba yako na fedha zako kama amekosa upendo.
if you lack love. Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Je, ni kweli?
Yes, you may have money.
Ndio, unaweza kuwa na fedha, unaweza kuwa na majumba makubwa, unaweza kuwa na magari, lakini mwanamke wa kweli atakwambia ninachokihitaji kwako, nahitaji upendo.
You may have a big mansions. You may have cars. But the true woman, he will tell you what I need to you. I need love. Praise God. Because home, the place I'm coming from, I was eating, I was sleeping.
Kwa sababu nyumbani nilikotokea nilikuwa nakula, nilikuwa nalala, hata kama nilikuwa nalala chini, lakini nilikuwa nalala.
Even if I was sleeping down, but I was sleeping. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even if I was eating vegetable
Hata kama nilikuwa nakula mboga za majani na maharage, lakini nilikuwa nakula.
and the beans, but I was eating. You see me home eating.
Unaniona nakula.
Why I come to you?
Kwa nini kuja kwako?
Because I miss love.
Kwa sababu nilikosa upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why the way you used to approach me, that makes me to come to you.
Ndio maana namna ulivyokuwa unanitongoza ambayo ninafanya nije kwako, ulisema nakupenda.
You said I love you. You did not say my money loves you.
Haukusema fedha zangu zinakupenda.
Who approached a woman to say my money loves you?
Nani alimtongoza mwanamke akasema fedha zangu zinakupenda?
Julius, this is the way you approach Lorna.
Ndio jinsi ulivyokuwa unamtongoza Lorna.
Eh? Be honest.
Uwe mwazi tu.
You say to Lorna, say, Lorna,
Nilisema kwa Lorna kwamba Lorna, unaona jinsi nilivyo mzuri?
do you see the way I'm handsome? Lorna, I say, I'm seeing you. Do you see the way I have money?
Je, unaona jinsi nilivyo na fedha?
My money loves you.
Fedha zangu zinakupenda.
And my money is ready to marry you.
Na fedha zangu ziko tayari kukuoa.
This is the way you approach Lorna.
Je, ndivyo ulikuwa unamtongoza Lorna?
Big no.
Big no. He said, big no.
Asema hapana kubwa.
What you say to her?
Nini ulichosema kwake?
I love her.
Yeah. Praise God. I said, I love.
Asema nakupenda.
Lorna said, wow. Praise God.
Lorna akasema, wow.
Hallelujah.
Mungu asifiwe.
I used to think my father and my mother, they love me. But now I have another person who said he loved me.
Nilikuwa nafikiri kwamba babangu na mamangu wananipenda.
And I'm glad to join this person because he said he loves me.
Lakini sasa na mtu mwingine ambaye ananipenda. Na niko tayari kuungana naye. Kwa sababu amesema ananipenda.
He said, big, you know, but I've said to Lorna, I love her.
Sema hapana kubwa. Sema nilimwambia Lorna ninakupenda.
And I say, oh, is he okay? It is true. I said, it true?
Sema ni kweli.
Is it true you love me?
Je, ni kweli unanipenda?
You know, there are many people that have said they love me. Said
Unajua kuna watu wengi wanasema ananipenda.
they have said many, but me, I love you real.
Sema wamesema wengi, lakini mimi nakupenda halisi.
And I'm going to marry you.
Na naenda kuoa.
Don't be like others, because others, you know man.
Usiwe kama wengine.
You know man.
Unajua wanaume.
He said, you know man.
Unajua wanaume.
You know man. I said, yes, me, I'm different from them.
Sema ndio, lakini mimi ni tofauti na wao.
But me, I love you real.
Lakini mimi nakupenda halisia.
Okay, I will see it, but I accept. Do you love me?
Sema naenda kuona.
And I said, yes, I love you.
Ndio nakupenda.
He joined the love.
Akaungana kwenye upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Until now, they are in marriage.
Mpaka sasa wako ndani ya ndoa.
So meaning, what make them to stay in marriage?
Kwa maana yake, nini kimefanya waishi kwenye ndoa?
Love.
Upendo.
That's why devil is using the word love as a trap.
Ndio maana shetani anatumia neno upendo kama mtego.
As a Christian, that's why we believe in the confirmation of God.
Kama Wakristo. Ndio maana tunaamini katika uthibitisho wa Mungu.
If someone say love you, we ask God if what he's saying is real.
Kama mtu anasema tunamuuliza Mungu kama kile alichokisema ni kweli.
Because now devil knows people, they love to be loved.
Kwa sababu sasa shetani anafahamu.
So devil is using men to trap women through the word of love.
Watu wanapenda neno upendo. Kwa sababu shetani anatumia wanaume kuwaweka mtego wanawake kupitia neno upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why God is guiding us.
Ndio maana Mungu anatupa mwongozo.
He said if someone say he loves you, if you want to know that word is a genuine word, we ask God.
Anasema kama mtu anasema nakupenda, kama anataka kujua hilo neno ni halisi, tunamuuliza kwanza Mungu.
Say yes, it is true. What is saying this man, it is true.
Sema mpaka sema ndio. Mpaka sema ndio, alichosema huyo mwanaume ni kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So you can see what make a woman to stay in you.
Kwa unaweza kuona nini kimefanya mwanamke akae na wewe?
Love.
Ni upendo.
My son, how many years in the marriage?
Mwanangu sana uko na miaka mingapi kwenye ndoa sasa? Miaka 40 uko ndani ya ndoa.
40 years. So what make you to give us a second to stay in marriage 40 years?
Miaka yote tangu zamani hizo tulikuwa tunasema tunapendana na tunapendana kweli, tunaishi basi.
Do you see it?
Is it money makes your wife to stay with you?
Sisi hatuishi kwa pesa. Sisi tunapendana tu, tunaambiana tunapendana, tunapendana, we stick to that word.
Do you see it?
Unaweza kuona?
Say not money.
Sema sio fedha.
Like now women, you go to manifest, unaangalia kwanza appearance yake, unaangalia muonekano, anafanya kazi gani?
Kama vile wanawake sasa.
My dear, you will meet with a crocodile.
Rafiki yangu, utakutana na mamba.
And the crocodile will swallow you.
Na mamba atakumeza.
Are we together?
Tuko pamoja?
And the what?
Na nini?
Eh? Crocodile will what? Will swallow you.
Mamba atakumeza.
Mimi mwanaume nataka kama ananipenda, kwanza awe na kazi nzuri. Yet you know your biological father
Wakati tunafahamu baba zako
amekusomesha kwa kazi maybe ya kibarua. Are we together? Kwa kazi ya kukamua maziwa na kuuza maziwa. He used to have nothing.
Hakuwa na chochote.
Leo umeshafika tu umekuwa unasema mimi my man must be afanye kazi nzuri, smart boy like my spiritual father. My dear, it's not every smartphone is a smartphone.
Rafiki yangu,
Some smartphone is a fake smartphone.
baadhi ya smartphone sio halisi.
You can't know just there when you see in the shop until you are, it's in your hand.
Hauwezi kuona unapokuwa kule dukani mpaka umeona iko mkononi mwako.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Praise God, hallelujah. Me, my man, I want my man to be tall like a husband of Lorna.
Mungu asifiwe. Nataka mume wangu awe mrefu kama mume wa Rona.
Praise God, hallelujah. I want my man to be this, this, this. I want my man to be successful and
Nataka mtu wangu hivi hivi. Nataka mtu wangu awe amefanikiwa.
maybe like the husband of Fulani.
Labda kama mume wa fulani.
My dear, you don't need love.
Rafiki yangu, Hauhitaji upendo.
You don't want love. You want a man.
Hauhitaji upendo.
You will find a man, you can't find love, and you will die.
Unamtaka mwanaume, utapata mwanaume na hautaki upendo, kwa hiyo utakufa.
Find love. If you find love, you find peace.
Tafuta upendo. Ukitafuta upendo, Utapata amani.
You find the victory.
Utapata ushindi.
Don't look at the color outside of the man.
Usiangalie rangi kule nje kwa mwanaume.
Praise hallelujah. Are you know what I'm saying?
Unaelewa kusema?
You may be a man, you're here.
Unaweza kuwa mwanaume uko hapa.
You are commanded to love.
Umeamrishwa kupenda.
Don't say, I need a woman to have a white color.
Nataka mwanamke ambaye ni mweupe
Like so and so, like a Clemensia.
kama Crescencia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
My dear, you will meet with a white woman.
Rafiki yangu, Utakutana na mwanamke mweupe.
You will never see love there.
Hauwezi kupata upendo pale.
If you don't see love, it's a confusion.
Kama huoni upendo, ni machafuko.
Nothing can make a marriage to stay
Hakuna kinachoweza kufanya ndoa ikae nje ya upendo.
out of love. Love make marriage to stay longer.
Upendo unafanya ndoa ikae muda mrefu.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe.
Me, I want a man who have a six pack. My dear, my dear, you want a man with a six pack.
Rafiki yangu, unataka mwanaume ambaye ameshiba.
Praise God, hallelujah. Remove my money, I want to have number 66.
Ondoa kwamba mume wangu, mtu wangu nataka awe na ameshiba vizuri.
Praise hallelujah. So you will meet with Kibenteni.
Kwa
And the Kibenteni will swallow you.
utakutana na kibenteni na huyo atakumeza.
Are we together?
Tuko pamoja?
Find love.
Tafuta upendo.
Find love.
Tafuta upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Find what?
Tafuta nini?
Love.
Upendo.
Find love.
Tafuta upendo.
Love protects.
Upendo unalinda.
Love care.
Upendo unajali.
Praise God, hallelujah. Why you don't say? Hey, mwanaume si mwenye kitambi. Listen, nimesema huyu ndio kwa sababu kama mwanaume unaona na kitambi, maana yake yuko vizuri. Unajua mtu kufika tu kitambi, akiji vipi kitambi? Kinakuja kwa sop sop. Akishakuoa wewe, anahamishia matumizi yake kwako. You are busy fighting. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Hauwezi kuwa na kitambi kama uko vizuri. Are you hearing me? Kama uli vizuri.
Unanisikia?
Hakiji tu hivi hivi. Money bring kitambi.
Fedha zinaleta kitambi.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia nachosema?
Yes.
Ndio.
Hakiwezi kuja hivi hivi, kinakuja hivi hivi. Ha. Kinakuja hivi hivi. Hakiji hivi hivi. By eating.
Kwa kula.
Kama mtu ana kitambi maana yake utakuwa na uhakika wa kula. Very simple. Utakuwa nini?
Rahisi tu.
Unafikiri mtu kufika hatua kitambi mpaka kitoke ni vivi hivi? Hapa kama sio kula. What makes a man to have kitambi?
Nini kinafanya mtu awe na kitambi?
Eating well. Tuna vitu vya moto.
Ni kula vizuri.
Vitu vya nini? Vitu vya moto. Supu ya moto, mtori wa moto, nini vya moto, asema ehe, this is the man I wanted.
Huyu ndio mtu nilikuwa namtaka.
Praise God, hallelujah. You know what I'm saying?
Unaelewa nasema?
So very important. We must live in love. We will meet with love.
Lazima tuishi ndani ya upendo, tutakutana na upendo.
And we are commanded to love.
Na tumeamrishwa kupenda.
Forget about the physical things.
Sahau kwa habari ya vitu vya mwili.
Love is more spiritual. And you are a spiritual man.
Upendo ni rohoni zaidi. Na wewe ni mtu wa rohoni.
Your life needs love, nothing else.
Maisha yako yanahitaji upendo, hamna kingine zaidi.
And having love is having a great blessing.
Na kuwa na upendo ni kuwa na baraka kubwa.
And a great blessing is love.
Na baraka iliyo kubwa ni upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Great blessing is what?
Baraka iliyo kubwa ni upendo.
It's love. If you have love, you are above all the riches in the world.
Kama ukiwa na upendo, uko juu ya matajiri wote hapa duniani.
You are above among the top riches in the world.
Katika matajiri wote hapa duniani wewe umo kwa sababu ya upendo.
You are because of love. I repeat again.
Narudia tena.
Among the richest people in the world, you will be you if you have love.
Katika matajiri hapa duniani utakuwa wewe kama ukiwa na upendo.
Not money.
Sio fedha.
Money can't give you joy.
Fedha haziwezi kukupa furaha.
Can't buy a good health.
Haziwezi kununua afya nzuri.
Can't buy a peace.
Fedha haziwezi kununua amani.
Cannot buy forgiveness.
Haziwezi kununua msamaha.
If you're in a relationship,
Kama uko ndani ya mahusiano,
pray to your husband to love you.
muombee mume wako akupende.
Give your husband love.
Mpe mume wako upendo,
You will receive love.
utapokea upendo.
Give your husband confusion.
Mpe mume wako machafuko, utapokea machafuko.
You will receive confusion. Give your husband.
Mpe mume wako.
Ninakwambia umetokea wapi saizi? Utanieleza. Kaa hapa. Are you hearing me?
Unanisikia?
Mume wako either kawai nyumbani au kachelewa. Kuwa na mapokezi yale yale uliozoea kuwa nayo. Are you hearing me? You know what I'm saying? Kwa nini?
Nasikia ninachosema?
Ulio nini? Tangu awali. Kaja saa 1, how are you my husband? Are you okay?
Habari yako mume wangu? Uko sawa?
You are begging? Yes.
Achukua begi yake.
Kachelewa mume wako, how are you my husband? You are in the same language because you are walking in love.
Umechelewa. Una lugha ile ile kwa sababu unatembea katika upendo.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Not, ninakwambia naomba unieleze. Kaa hapa. Maybe kuna sehemu alikuwepo, alikuwa na meeting au alikuwa na anything, utafikiri leta simu yako, ulikuwa wapi saizi?
Labda
Utaniambia. That thing did not bring you in the marriage.
hicho kitu akikuleta wewe kwenye ndoa.
No.
Hapana.
It's love.
Ni upendo.
Ninakwambia. Ulikuwa wapi? Ninakwambia baba nani, utanieleza. Leo utajua mimi ni mkeo au sio mkeo. Mke anasema, mume anasema niache. Ninakwambia niache. Na sikuachi. Niambie ulikuwa wapi? Saizi saa 3 ulikuwa wapi? He push you there.
Namsukuma huko.
Because what you are giving him, you are giving fighting.
Kwa sababu unachompa, unampa mashindano, utapokea mashindano.
You receive fighting. Hakuna mwanamume ambaye utampokea vizuri kachelewa kesho saa 3, saa 4, saa 5 ukampokea, how are you? Where are you? You okay? The place you are is okay? It's okay. Okay, fine. What do you want me to help you? My wife, it's okay. Let me, I'm tired. I need to sleep. Okay, fine. My husband, sleep well. You will never see it. You will never.
Hautaona mashindano kwenda.
You will never see it.
Hautaona hicho.
Labda mwanaume kichaa. Labda kama kichaa hapo sawa. Yaani amechelewa kufika. Mmempokea vizuri. Kaa, mmempokea. How are you? You okay? Yes.
Is it okay where you're coming from?
Je, ni sawa ulikotokea?
Yes, it's okay.
Ni sawa.
Okay, it's fine. What do you want me to serve you?
Unataka nikusaidie nini?
Water.
Maji.
You give him water.
Unampa maji.
He's bathing. What do you want?
Anaoga.
I want to sleep. Okay.
Chakula.
Rest well, my husband.
Pumzika vizuri mume wangu.
You will never see your husband just
Hautamwona mume wako mkishindana.
Ile umefika tu, ulikuwa wapi? Kaa hapa. Stay here.
Kaa hapa.
Uniambie ulikuwa wapi? Say. Sasa kama ametoka huko, katoka kuuziwa au kuna dili yake imebuma huko, akikuunganisha na wewe anakuta wewe ni watu mmoja uliochangia dili zifanyeje? Isikae sawa. Anakuunganisha kule. Aona wewe pia ni mmoja kati ya yale mambo ambayo yangu hajakaa sawa. Wewe ndio mmoja yani. Adhifu wewe ulikuwa kwenye ile party ya watu. Are you hearing what I'm saying?
Nasikia ninachosema.
If you said I love you my husband,
Kama unasema nampenda mume wangu,
stay in the word that you speak to your husband.
kaa ndani ya neno ambalo umesema kwa mume wako.
Stay in the way, in the word that you used to tell your husband.
Kaa katika neno ambalo ulikuwa umelisema kwa mume wako.
Ukija kwa vitu vya ajabu, hata yeye pia, yani hata kama kuna vitu vya kushare na wewe, hawezi kushare na wewe. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Take it.
Chukua hiyo.
Why I'm saying Jesus, he chose love.
Kwa nini nasema? Yesu amechagua upendo.
He said he loved us.
Anasema alitupenda.
We hurt him,
Tulimuumiza,
but he stayed in love.
lakini alikaa kwenye upendo.
Now, we are the one we are worshiping him.
Sasa sisi ndio tunamwabudu yeye.
You know what I'm saying? Why that is doing this example? No, I'm saying about the way Christian we must be.
Sema, kwa nini baba anatumia mfano huu? Nasema kama vile ambavyo Kristo tunataka kuwa.
Give your husband love.
Ukimpa mume wako upendo, ukimpa jirani yako upendo, haijalishi jinsi alivyokuwa na kiburi, siku moja utapokea upendo.
If you give your neighbor love, no matter how he's arrogant, just know one day you receive love. If you give him fighting, if you give your wife fighting,
Ukimpa mapambano, ukimpa mke wako mashindano,
are we together?
Tuko pamoja?
Mke wangu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Utaniambia leo, ninakuambia mwanamke wewe mara mkubwa nini sijui kahaba mkubwa dededede. Mke anaangalia. Na anasema hapa, anaanza kufula, anabadilika ndani. Anaanza kuwa tofauti. You enter in fighting.
Umeingia kwenye mapigano.
Praise God. God loves you so much.
Mungu asifiwe. Mungu anakupenda sana.
This is a word for you.
Hili ni neno kwa ajili yako.
Walk in the commandment of love.
Tembea kwenye amri ya upendo.
Walk in the command of love.
Tembea katika neno la upendo.
Stand up, church.
Kanisa simameni.
God loves you so much.
Kwa Mungu anakupenda sana.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
Let love lead your heart.
Acha upendo uongoze moyo wako.
Let love lead your heart.
Acha upendo uongoze moyo wako.
If love is leading your heart, if love is leading your heart, forgiveness will lead your heart.
Kama upendo unaongoza moyo wako, kama upendo unaongoza moyo wako, msamaha utaongoza moyo wako.
Forgiveness will lead your heart.
Msamaha utaongoza moyo wako.
Yes.
Ndio.
Remember, as I said, we are commanded to love.
Kumbuka kama nilivyosema,
Let love be your lifestyle.
acha upendo uwe ndio mtindo wa maisha yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.